Also streaming live on standardmedia.co.ke and on our YouTube channels as well. Off to our top story, these our human rights activists have questioned the manner in which two women were yesterday afternoon picked by people believed to be police in Mombasa Old Town. Muslims for Human Rights says the three suspected police officers did not identify themselves when they forced Miss Esther Muthoni and Miss Violet Adera into a waiting car. Muhuri Rapid Response Officer Francis Auma also said lawyers and human rights activists were not allowed to see the two women who were locked up at the Coast Regional Police Headquarters. Journalists were equally denied access at the Coast Regional Headquarters yesterday evening.
Tulikuwa tumekutana na Totos pamoja na wenzetu Fires Bakery kuzungumza masuala ya women empowerment. Tukiwa tunakunywa chai, wakaja wavulana watatu ambao walikuwa wamevaa nguo za nyumbani na mwingine alikuwa amevaa vesti. Walipofika hapo wakasema, "Tuomba tuongee na hawa wawili." So sisi tukaassume labda wajuana na Totos pamoja na Vayo, kwa sababu wakawashika mkono wakawainua. Ndo mwisho baada ya vuta nivute ya kama masaa 2 hivi, fujo na wamefunga barabara, wakamchukua Totos. Totos akainuka mwenyewe, akaingia kwa gari ambapo Violet ndo alikuwa yuwapeleka, sisi tukafuata nyuma.
Na kihakika kufika hapa tumeita mawakili watatu, wamekuwa frustrated, hawaruhusiwi kuona hata hawa watu, hawaelezi wameshikiwa nini. Polisi wanasema ni order from the above. Sasa order gani? Na tuko na sheria. Sisi tumeghadhabika na hii itakuwa ni impunity, na tumeona polisi wanatumika vibaya sana. Mtu ukimshika hata kama ni mhalifu, mwelezee process. Ni haki yake kujua kwa nini ameshikwa, ni haki yake kujua anaweza pata access kwa watu wao ama mawakili kuelezea yaliyojiri.
Nine youths accused of stealing and destruction of property valued at more than 150 million shillings at